Ametumika mwaka mmoja, mwaka wa pili amefikisha miezi 7 kumaliza mwaka wa pili, akapata fursa ya kwenda Marekani. Ameenda Marekani, manake ni zaidi ya mara nne, ni zaidi ya mara 10 anaolipwa kwa nchi. Ule mwaka amepewa mkataba wa mwaka, amefanya kazi kwa uaminifu. Mkataba wake wa mwisho, mkataba unakwenda kuisha, wakati unakwenda kuisha, kuna mtihani walipewa. Yule kijana akaonekana amefanya vizuri zaidi, nywele za Wamarekani zikasimama, wakamwambia wewe haurudi Tanzania. Wengine wote mikataba ikavunjwa, yeye wakamwambia tunakuongeza mkataba wa miaka 5. Na fedha aliyokuwa analipwa kwa mwezi siwezi kukutajia. Alikuwa na uwezo wa kuwalipa hata inawezekana hata wafanyakazi. Ananipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu uliokuwa umetuambia, na bahati nzuri kijana ambaye wakati mwingine nilikuwa napenda kwenda kuwafundisha hapa kwenye maeneo ya dini. Kasema uliokuwa unatufundisha unasema juu ya kuinuliwa, juu ya baraka za Mungu, leo si Marekani. Mimi kama mtumishi wa Mungu nakwambia ujisikie amani. Kikubwa tu usimtende Mungu dhambi, uwe mwaminifu. Ulivyokuwa unayapenda mambo ya Mungu, endelea kuyapenda. Na siku kujisikia uje kusalimia familia au urudi kwenye nchi yako ni wewe, lakini ninachokiamini Tanzania ni duniani, Marekani ni duniani. Kijana ametumika huko, amejiimarisha kwa viwango vikubwa na vya juu sana, na baadaye akasema nasikia kurudi kwenye nchi yangu. Amen. Ni juzi juzi tu amerudi Tanzania, lakini amerudi na heshima kubwa isiyo hali ya kawaida. Amen. Isiyo hali ya kawaida. Ilikuwa ni mwezi wa 8 amerudi, wakati amefika Arusha. Ametoka Arusha akaja mpaka nyumbani kwake, na akatamani kukaa. Amekaa hapo na mimi huduma zikawa zinafululiza mikoa mingine. Nikasema ndugu yangu, ukishafika hapo tayari moyo umeshauonyesha. Mke wangu amekupokea, watoto wamekupokea, na ndugu zangu wamekupokea. Ninachokiamini tumeonana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo anaendelea vizuri. Neema ya Mungu imemfunika. Siyo hadithi. Na ni mtu wa karibu yangu sana. Amen. Ukarimu utakufanya kuinuliwa. Moyo wa utayari wa kujitoa.